Ni 17 episodi baba, tunazidi kuchana mawimbi namna hii. Hatimaye mimi sina budi kusema asante sana wanangu kwa kuwa sambamba zaidi. Nikukaribisha tuzidi kusonga mbele katika episodi ya 17 Mission to Mission. Habari ni nzito ndani ya nyumba, picha ni Blade Dangers. Zidi kusonga mbele, twende kazi. Nikukaribishe hapa. Nikukumbusha tu kwamba 0654886091 ndo namba za Love Voice. Kwa wale wa WhatsApp basi tucheki namba hizo uweze kupata vigongo safi kwa wakati husika, maana hapo ndiko ambako home, hapo ndiko ambako ghetto. Unapata picha zetu kupitia WhatsApp kwa bei rahisi kabisa, bei sawa na bule. Yes, lakini pia ukitembelea Morogoro pale Mazimbu Road Makuti, tuna ofisi yetu pale imeandikwa Mafia Respect Studio. Zama kwa ajili ya kuweza kupata vitu safi sana. Wanasema karibu na stand ya bodaboda, hapo ndiko ambako tupo. Lakini Mafia Respect karibu na Kawa Pesa, tuko na Mwamba H plus 1. Yes, hatimaye twende sawa, twende sambamba. Nikukumbusha group letu la WhatsApp, gharama kujiunga ni shilingi 5,000, alafu kila wiki ama siku ya Jumapili unalipia 2,000 kwa ajili ya picha kali, picha mpya zote zinazotoka Mafia Respect Family. Sasa twende sambamba tukafahamu mengi ambayo yanazidi kusonga mbele katika mzigo safi wa hapa ni Blade Dangers habari ya town. Lakini nimekwambia pia sitotoa picha mpya mpaka pindi ambako tumalize vile vipole ambavyo vimeweza kubaki, na hatimaye tunaanza na hii hapa, zitafuata Legend Sniper, Landmine wa Admission na zinginezo nyingi. Hapo tukishamaliza hizo tunaachia picha fulani wanaita Road to Victory. Ibonga picha mwanangu, usikose, usikae mbali na Mafia Respect, sababu vitu safi vinakuja kila wakati. Wanasema time ni mali sana, muda ni mali mno, maana hata pesa huwezi nunua muda.
火力不能。
Nadhani kwamba uimara unahitajika katika swala zima la ulinzi. Ni mission ambayo imeweza kupanga, sema hiyo ni good sana. Leo tunazama huko katika kambi fulani hivi. Yes, katika maeneo fulani hivi ya Japani leo wanaonekana wameweka makao makuu yao hapa. Lakini hapa tunakutana bendera mbili, na maana kuna watu tofauti tofauti watakutana hapa. Ni kitambo hiyo zamani yo. Yes, basi kuna viongozi tofauti tofauti watakutana kwa ajili ya mazungumzo katika mazingira. Ni kikao cha asili cha haraka haraka namna hii.
就是今天的会议会场。
戒备可是够严的。
那就要看你无影圣手的身手了。
看我，看我，
Sasa ili kuingia hapo kusoma mazingira zaidi tunaingiaje? Ndio shida ipo hapo.
怕死
Watu wanashauriana kujua wanaingiaje. Mheshimiwa Bwana Dahai sambamba na binti anamuita Yue Yue na mzee mzima anamuita
偷不，你看你，别人说什么都行，
Bwana Yung Peng, wanashauriana wanazamaje hapo ndani kwa ajili ya kuweza kufahamu zaidi mambo ambayo yanaweza kuendelea.
还行，完成任务才是目的。
Maana bila kuweza kupata kitu chochote kitachoweza kuwasaidia basi ni ngumu kuweza kuzama katika mazingira.
我请来的国内各大报纸的记者。
Wakati anasema upande wa pili, nadhani kwamba majeshi yatakuwa yaandaliwe kwa makini. Anasema ndio mheshimiwa, upelelezi huko kila kona, lazima mambo yote yakamilike.
去了黄龙镇。
Kikao hiki kitafanyika mapema zaidi. Yes, sasa binti akapiga mahesabu. Kayueyue kanaingiaje hapa ndani? Hapa nakutana kiongozi mmoja anaingia pia katika mazingira. Huyu ni kiongozi wa Kijapani, akaona yes, ndo nitamtumia. Mtulia. Yes, kuna madam mmoja kwa hapa anasema jamani mimi hebu angalia kule. Katoa mkono na anasema ni surprise bwana.
阿雷嘎多，
Sasa asante. Asante. Wewe ni ajabu kweli kweli. Sasa mpiga picha inabidi mwandishi habari apige picha, akacheki hapo kuna kitambulisho. Yes. Akamwibia namna hiyo akatoa pesa.
要大大的，
Angalia ametoa pesa. Jambo la kufurahisha kweli kweli. Asante asante. Ameibiwa mtu hapo. Huku ndo town mzee. Yesu shamba kafanyie kwenu kupulula. Yes, baada ya kuweza kuibiwa ameibiwa kitambulisho.
快就
Wewe umewezaje kufanya hivyo?
弄来了。
Eh? Acha kuweza kuogopa wewe. Acha.
我吗？无影圣手，
Hapana. Sasa kupitia kitambulisho hiki mimi nitaingia huko ndani.
我展云鹏，
Yes, nitaingia na nitahakikisha nafanikisha kuweza kusoma vizuri ramani na mwisho wa siku tutajua jinsi gani kuweza kuingia hapo.
你们就在这儿，
Kwa hiyo nyinyi mtanisubiri hapa, nitawapa alama maalum.
瞪大眼睛。
Wewe ndo shaka kabisa, nisubiri hapo. Kitambulisho ni kimoja, kitamruhusu mtu mmoja kuingia. Yes, mwamba ni kujisogeza katika mazingira. Kafanya kampani zake. Oya, vipi mwanangu?
私は松本失礼。
Sasa nimekuja hapo kwa ajili ya kuweza kuleta kupata taarifa zote. Mwandishi wa habari yo. Kitambulisho changu hiki hapa. Ni mwandishi wa habari.
実家は
Mheshimiwa, na maana tuaminiane siku hizi eh? Taka kuchangua hatuaminiani.
どんな遠い離れ。
Nafanya kazi hii zaidi ya miaka 10, lakini leo nashangaa wewe unifahamu na uniamini. Kwa nini?
俺の実家は
Hapana, sijafanikiwa kuweza kuona mheshimiwa. Sema mambo mengi sana. Kwa kweli kuna mikutano mingi ambayo imepita hujafanikiwa kuweza kuwepo, lakini naomba nisikulaumu sana. Basi hamna shida mheshimiwa, unaweza kupita. Samahani kwa kukusubirisha, hamna shida. Mpiga piga vipao mlinzi akabahatika kuingia ndani. Watu wanashangaa, huyo mpuuzi amefanikiwa kuanza kuingia ndani yule mpuuzi kabisa wewe. Jamaa ametumia trick hapo mlangoni mzee, maana kingefuatiliwa kwa kitambulisho ndani kitakuwa na picha tofauti na ya kwake.
绝活。
Sasa kampigisha story ulaana tena, ni anaongea Kijapani cha uhalisia, kwa hiyo lazima mtu aweze kuamini. Anakuja kutana Makonde, anazungumza Kimakonde na mwenzio Makonde mwenzio, ataelewana huko ndani. Yes, jamani. Tuachane na hayo. Haya. Mwamba anabidi kuzama ndani huko ndani ambako inasemekana kutakuwa na vikao maalum. Ya baba. Anataka kusoma mazingira kama ambush inakuja kufanyika kwa ajili ya kuweza kuangamiza huyu general wa Kijapani. Inaanzia wapi? Soma mazingira vizuri kwa umakini sana. Fika sehemu inabidi aweze kuweka miwani vizuri, lakini wakati anaweka miwani kumbe anasoma zile timing ambazo wanajua wapi wataingilia, jinsi gani ulinzi ulivyo, wataanza wapi, action itaanzia wapi. Ambush. Akaona yes, nimepata kitu. Sasa ni kuweza kutoka, kuna swala lingine la kuweza kumbakisha hapa. Nilikuweza kupeleka sasa ripoti kwenye lamani. Yes, akatoa heshima yake kwa mheshimiwa na hatimaye sasa anatoka. Oya, anatokaje? Hey, mchezo maisha huo. Akavua kofia namna hiyo anaonyeshea ishara.
咱们走。
小日本在这儿
Nadhani hapa ndiko ambako kuna ulinzi, hapa na hapa na hapa.
设有警戒，
Hapa ndipo ambapo walipoweka ulinzi wao.
有5、6个士兵。
Kuna askari zaidi ya 9 kupitia katika kona.
这两侧
Lakini ukitokea katika mlango ukipita huku, huku kuko wazi. Askari wengine wako upande wa nyuma pa.
哎呦我的妈！
Sasa imewezekana vipi huu mpango? Mbona kama sijaweza kuelewa?
能
Kutokea mbele na maana kwamba kutakuwa kuna askari aina yote. Wewe tulia. Hujaelewa wapi?
摆着吗？
Umenichanganya kweli kweli.
刺猬无从
Umeniambia hapo kuna askari zaidi ya 9, na maana askari wote ni 9 tu? Nasema hapana.
的阵弱智，
Tatizo lako hujaelewa vizuri. Nimesema walinzi ambao wapo katika target na kona, yani zile kota, huku wako 9.
这是夹到
Yaani ukipita huku nyuma ya pili, ukitokea kwenye huu mlango hapa, hapo huwezi kupapata kwa sababu katikati kuna ulinzi mkubwa.
一侧。
Hapa ndiko ambako mheshimiwa nadhani ataweza kukaa. Upande wa pili, waheshimiwa nao pia wapo katika operation nzito kuhakikisha nafuatilia hili swala.
卖新闻记者。
Ulinzi uko imara mzee, mpuzi wote akijileta hapa lazima akamatwe. Inasemekana kwamba kikao cha mheshimiwa na viongozi wengine tofauti tofauti wanatoka sehemu tofauti tofauti.
认为老头吗？
Ni kina nani hao? Nobody knows. Twende kazi.
难道我们的展览，他们肯定已经参观完了。
好，我决定采用展云鹏的建议，咱们分成两个组，第一组由叶雨涵负责，
Anasema sawa, kama ni hivi ambavyo yeye alivyoweza kuongea, basi kazi itafanyika nyakati za usiku, itakuwa ni nzuri zaidi.
筹
Endapo tutakaweza kupitia katika mlango huu, basi tutaanzisha mashambulizi nyumani.
一个。
Manake watapita nyuma kabisa ya mazingira, hatopita kutumia ule mlango ambao unasemekana una ulinzi mkubwa. Watapita nyuma kwa nyuma.
好迎接我们的客人。
Huku pia majeshi yanaweza kupangwa, na maana kwamba mtu yote akiingia hapa lazima aingie katika mikono hatari.
这样的分工有意见？
有意见？
Sasa una mpango gani vipi kuhusu Kaka Liu?
警戒。
Kaka Liu kuna safari ameweza kwenda mara moja. Vipi kuhusu yeye?
咱们头可是
Sasa Kaka Liu yeye si bado.
别把
Kwa hiyo atakapoweza kurudi basi tutaweza kumkabidhi pia misheni.
教练，
Lakini tungemtafuta kwanza alafu tukafanya mambo mengine. Kwa nini yeye asiwepo na asikaribishwe, yani ashirikishwe katika misheni? Mbona itakuwa ni ngumu? Binti kaka Maki.
Anataka Kaliu aweze kuhusika katika huu game.
你混蛋！
Anasema kweli kabisa, pumbavu kabisa. Tunapanga mission peke yetu. Hasa nyinyi mmejaa na wazimu. Tutaendaje bila blow?
别说，
Hebu tulia kwanza, njoo huku. Maana mkibaki hapa na wewe utazidi kusababisha fujo. Njoo huku. Yaani nikakichukia ujinga.
雨涵，雨涵，
We Yuhan. We Yuhan, hebu tu simama basi.
雨涵，你别，
Sikiza nikwambie, hebu niache bana.
咱俩谈谈好。
Sasa unafanya kitu gani? Basi yakaishia hapo. Tuachane na hayo.
阁下，我已全部布置就绪。
Upande wa pili huku. Nadhani mheshimiwa kila kitu iko sawa. Kweli? Sema ndio.
为了防止意外，
Tumehakikisha ulinzi upo imara kila kona. Hakuna kota ambayo mtu atasubutu kuweza kupita kwa sababu tumeandaa mazingira ya juu ambayo tunaona popote pale.
公司
Ondoa shaka mheshimiwa, sema hapana, hapana.
我绝不
Sio kirahisi namna hiyo.
为什么？
Kwa nini mheshimiwa?
闪失。
Ina maana uamini vijana wako jinsi gani wameweza kulipanga jeshi katika mazingira?
所谓地
Muuaji siku zote anakuwa na nguvu mno.
不能
Kumkamata adui yako yanahitajika yaani ujuzi wa kutosha. Na isitoshe kwamba
不愿意拉。
walinzi kama walinzi hawatakiwi wawili watatu. Ni jambo hata kama kutakuwa na yani hakiba ya kuweza kuongeza walinzi kutoka katika kambi nyingine ifanyike, sababu sio watu wa kawaida, na mission zingine zitendeke za kibabe zaidi.
了那么多，
Yes, ina maana kuna vitu ambavyo vinatakiwa viweze kufanyika vya siri. Hiyo ndio mission ya kiongozi, yani mipango ya kiongozi.
却
Sio kwamba walichukulia simple swala. Watu ama binadamu ana mipango mingi sana kuhakikisha anataka kuweza kulifaulisha jambo lake. Ni jambo lilikuwa ni zito, tuachane na hayo. Upande wa pili leo kabinti kamepita katika hizi anga, kamekuja huku. Bye hao.
先生，
Samahani mheshimiwa. Naweza nikakaa hapo? Hamna shida, unaweza kukaa tu. Kamkuta mzee mmoja hivi yuko hapa. Yes, chali mmoja hapa juu kuna kitabu. Anasema baada ya kuweza kuona kitabu hiki nikafahamu kwamba hapa ni sehemu husika. Nadhani ni wewe. Hapana.
《红楼梦》也是他。
Wewe sio Bwana Long.
《红楼梦》的作者。
Anasema sidhani kama unayemuulizia ndio mimi.
你好，姐，
Sawa. Basi habari yako. Itiwa kama hata kama sio wewe.
我听齐先生说，
Najua kwamba mission ambayo unafanya ni asili sana, ndio maana unataka kuweza kujitambulisha. Lakini mimi nafahamu wewe ni nani.
不会，我们被日寇破坏的地下党组织
Anasema wakati huu kuna watu wengi sana ambao wapo kwa ajili ya kuweza kutafuta watu wa asili kama sisi.
一号
Kwa hiyo ni ngumu kuweza kukufahamisha mapema zaidi.
得到
Nadhani umeweza kunitajia kama ni mtu kutoka katika kikosi cha jeshi kutoka mkurugenzi bwana hao, basi ni jambo zuri.
要在黄界的同时，又在暗中
Nimepata taarifa tatizo kubwa ambalo limeweza kutokea, lakini sio la kuweza kuliwaza sana.
在引诱什么人来。
Vipi kuhusu document?
我马上就去跟他们
Asa document nitakiwa nimkabidhi dada moja kwa moja. Kwa hiyo wewe tulia, ondoa shaka. Nitakiwa nimkabidhi dada moja kwa moja document ambazo zipo. Sasa kwanza inabidi kuweza kutafuta connection. Yes, anakutanaje na dada yake kwanza? Yes, baada kutoka hapo kwanza akaja moja kwa moja mpaka ukapiga kofi fulani. Ni kimya. Yes, akacheki tena. Hapa sio pa kawaida hapa. Onekana kuna usalama. Yes, kucheki kwenye kibao pale.
走
Kuna maandishi yameweza kuandikwa. Sasa kaona hapa.
过了。
Ina maana dada ameniambia kwamba kuna mission ngumu ambayo anaenda kufanya. Sasa subiri. Nitamtafuta kwa wakati mwingine. Ameambiwa aondoke chapo atoke katika mazingira. Huko sasa kuna jeshi la Kijapani tunaliona katika mazingira, mwendo wake tu. Hapa hamna cha Mjapani hapa. Kuna dadeke huko ndani sasa kuna vibopa wa gas. Wewe, ulinzi wa kutosha mwanangu, hakuna mtu anakatisha katika hizi anga. Sasa ile mission ambayo imepangwa na Mjapani kwa ajili ya kuweza kumkamata muhusika ndio hii hapa. Lakini upande wa pili tutakutana na mtu amepiga Black Ninja Misou. Anapanda juu namna hii. Huyo ni nani? Mimi sifahamu, naomba tulie kwa umakini. Anaruka ukuta. Bado jeshi la Kijapani linazidi kusonga mbele namna hii. Ukicheka umakini ndani kuna sura za watoto wa kike kama watatu kama sikosei.
奇怪啊，
Kwa mbali nasikia sauti ya binti anamuita Bailani.
咱们走了大
Nadhani kwamba kuna ukimya mno kwa upande huu.
都没有看到
Sasa inabidi kutembea kwa umakini sana.
现象，
Labda unaweza kukuta ni mtego, sema kweli dada.
大门紧闭，
Na ikiwa kama ni mission yetu tutakuwa tuweze kuikamilisha, basi tupite mlango wa nyuma. Yaani wapite kule ambako walipoweza kupapanga. Ni kwa uangalifu zaidi.
等着咱们往里
Hatupaswi mtu yote Kutetemesha kitu na hala tuwezi kusubiri. Sasa mheshimiwa, kwani tunasubiri kitu gani?
关日本人全
Nadhani general itakuwa yupo sehemu husika ambako tumepata connection yake. Kwa hiyo sio swala kuweza kuliwaza kweli kiongozi.
肉不能不吃啊！
Na hatupaswi kuweza kurudi nyuma katika hii mission. Japo kuwa kuna ukimya inamaanisha kwamba kuna jambo baya.
可是时不再来。要是像这种千载难逢的好，
Ni swala ambalo hata mimi siwezi kukubaliana nalo.
想以后再找，
Kwa hii safari inabidi iweze kusonga mbele. Asema kweli.
想一想，
Uko upande wa pili, huyu mzee ama huyu jamaa aliopiga Black Ninja, ukimcheka makini macho yake ni mzee mzima bwana Lu. Yes. Black Scorpion, mashine ya kazi, miza mtu. Vunja shingo namna hii. Hapo sasa.
时进时退，机立断。
Sasa wakati wao wanawavunja nani, mheshimiwa anawavunja shingo upande wa pili. Watu wanapanga harakati za kuzidi kusonga mbele.
我跟你去，
Hapana, lazima tusikilize amri ya kiongozi wewe.
就没有怕死的。
是呀，多想想，还不是为了完成任务吗？
Sasa binti inabidi aweze kutoa amri yeye kama yeye. Yes, ndio kiongozi. Ajalishi hapa atakuwa katika msafara yuko nyuma. Yes. Bila kukaa sehemu kidogo kuweza kukagua mazingira yanakuaje. Ulinzi kweli uko imara, hapaingiliki hapo, mlango wa mbele ni pazito mno.
听着，按我原来的分工办。
Sasa inabidi kuweza kuzunguka kule. Inaonekana ulinzi wote umewekwa hapa. Nifateni. Fata nyuki ule manundu. Nifateni. Wakatoka mheshimiwa bwana Lu Black Scorpion. Ashangata anadokezana toka na nyinyi mnanizibia njia. Mwanaume anakuja kufanyaje huku? Bado sijafahamu. Pigwa mtu daga. Jakaa sasa mwingine analeta umbea, kachezea wengine. Katuliza wengi hapo, twende kazi. Wakati watu wamekaa zao na majicho ya shetani wanaangalia kwa umbali namna hii. Ghafla jamaa kashtuka. Linaonekana jeshi linaingia na jeshi la Kijapani ambalo wewe vunga mwanangu. Niliona kwa mbali, pumbavu kabisa.
放他们进来。
Wanajisogeza wao wenyewe. Yes, sasa hiki ndo kikosi cha nane ambacho kinahitajika. Ya baba, wanaingia wao wenyewe. Sasa nichekeshie mambos, madudes, noma. Wanapita kwa nyuma namna hii ili waweze kuwatokelezea kwa nyuma. Yes, vipi hapo? Hapo safi. Lete zana, ikaletwa zana ya kazi, kamba ya kuweza kupita hapo juu. Wanaruka hizo kamba, mzee ni wepesi. Ikawekwa huko upande wa pili. Vipi? Imenasia hiyo? Imekaa mkao tayari. Hem, tulia.
我先上，
Mtatangulia mimi hapa. Nini kiongozi? Ndio nitatangulia mimi. Mimi ndo kapteni bana.
看看情况。
Lazima kapteni atangulie. Pishe. Yes. Mtoto wa kike ndo kiongozi, kwa hiyo lazima ahakikishe kuna usalama jinsi gani huko juu. Akapanda hapo juu kwanza. Kasoma mazingira. Vipi nitaenda na mimi jamani? Uende na wewe. Uende tu. Huko sasa watu ndo nasanuka kwamba sasa paka anaingia panapotakiwa. Njoni, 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 njoni. Oya mwanangu. Wakajazana wa kutosha hapo juu. Leo ameingia cha kike. Yes. Wanasoma mazingira namna hii. Kuko kimya mno. Ndo kuna kikao huko ndani, ndo yuko mheshimiwa huko ndani. Watu wanashangaa kimya hivi. Oya kapteni vipi? Tuarabue nini? Kamata butwa butwa mbavu wako nne. Alijua kwa nne mtulia. Wakainuliwa sasa wanajeshi. Watu wanapewa amri ya kusonga mbele. Ghafla bwana Lu anafika huku. Anapiga risasi mbili juu namna hii. Aikasanukiwa yo baba. Nani huyo tena? Ya baba, ishara mbaya. Yeah. Uko mwenyewe general akaona yes. Kumenuka tayari.
紧张，渡边一郎
Mna shida gani nyinyi? Endeleeni kukaa tu. Hii ni mipango ambayo tayari ipo. Hao ni askari wapo kwa ajili ya kuhakikisha na kamata mbwa ambao wanatusumbua kwa wakati mwingi sana. Jamani, hapana. Inabidi tuweze kukimbia.
你俩，
Inaonekana hapa kuna mission mbaya. Yes, inabidi kuweza kurudi chapu.
咱们走。
Yes. Ni kurudi kule kule alikotokea. Pumbavu. Kapteni, wanakimbia wale puzi. Oya, inabidi amrisha jeshi liweze kuwakamata haraka zaidi. Sawa? Sawa. Inabidi jeshi litoke chapu chapu kwa ajili ya kuweza kuwashika wapuzi. Mzigo umesanuliwa hapo kati. Bwana Lu, Black Scorpion Amesanukisha hii mission. Sasa twende sambamba, nichekeshe kimbembe kilichokuwepo hapa kati. Watu wanatembea na ramani namna hii. Yes. Yeah. Wanajipitisha tu bila kufahamu kwamba wakula wako hapa. Oya, tunasepa. Hapa ndo watu wanachezeshwa kindumbwendumbwe mwanangu wetu, tulia tu. Utapenda show ambayo iko hapo kati. Wakafika sehemu inabidi kuweza kutulia kwanza, kusoma ramani. Yes. Mtoto wa kike ni yuko vizuri mno. Bailani wakajipitisha kutosha. Kosi kiko hapo. Hapo sasa pa kupitia ndo shida, maana jeshi liko kila kona, limeshasambaa.
我泄露了。
Kumbuka ni mission ambayo ilishapangwa.
会是谁？
Kwa kutoka hapa inahitajika dua kubwa. Niseme nini mimi? Nikwambie twende sambamba. Nikukaribisha katika episode ya 18 hii hapa. 17 inaishia hapa. Uko na Love Voice mitamboni, DJ Sunili, kipenzi cha wana, kama kawa nazidi kwa mshapopo kibabe zaidi, sambamba zaidi popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania. Alright.
的星空里，你是闪烁不灭的那一颗。